Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yenu Muhammad Abubakar kutoka East Africa Moonsighting, na nashukuru kualikwa tena na Radio Rahma inshallah kufafanua masala haya na inshallah kuleta uhamasisho na kuelimisha Waislamu kuhusu masala haya ya astronomia katika Uislamu.
Na ndugu yangu, kama hivyo ulivyosikia, kwanza kwa utangulizi, leo tarehe 14 ya mwezi Rajab. Kwa wengine kwao takuwa tarehe 15 iwapo sijakosea. Kwa ufupi ni kwamba swali lilikuja, kwa nini inakuwa kwamba ipo tofauti ya hizi tarehe? Na aliyeuliza hili swali akamnukuu vile alivyoweza kuuliza kwamba hii tofauti inakuwa wapi? Tukiangalia kiwakati, tupo na wakati sawa sawa baina yetu sisi na mji mtukufu wa Maka, kama vile alivyoweza kusema. Akasema vile vile kwa wakati vile vile tupo sawa sawa na majirani zetu Tanzania. Lakini ile swali alipoliuliza kamwambia itategemea na mwandamo, unafuata mwandamo gani? Kwa sisi tunaofuata mwandamo wa kwetu hapa, kamweleza kwa tarehe yetu leo ni tarehe kadhaa, kwa leo wanaofuata mwandamo wa kimataifa huenda tumetofautiana kitarehe. Hili kwa nini linakuwa na tofauti? Labda tukianza hapo kabla tujasonga mbele.
Naam. Kama tulizungumza, mkirejea hata katika YouTube channel yetu inshallah East Africa Moonsighting, mtakuta kuna hiyo mkabala tuliofanya hapa Radio Rahma tumeitia kwenye YouTube.
Naam.
Tukafafanua mambo hayo kwa urefu. Tukasema kuwa masala haya ya ikhtilafu baina ya Waislamu ina sababu ambazo zinaweza kuepukika, kwa sababu tukiingia katika masala ya kifiki, rai mbili zenye nguvu ni kuwa kuna ittihadu matali na ikhtilafu matali, mwandamo ya biladi yenu, nchi yenu, maeneo yenu, ama mwandamo wa kiulimwengu. Tukasema haya ni masala ya ikhtilafu ambayo yapo na hatuyazungumzii masala hayo. Sisi tukasema kuwa kuna sababu zingine ambazo haziwafikiani na sheria wala haziwafikiani na elimu wala haziwafikiani na kiakili, kwa sababu jumla ya Waislamu wanakubaliana kuwa hatuwezi sisi kuanza kufunga na kufungua ila kwa kuonekana mwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi katika Sahih Bukhari anasema, la tasumu hatta tarau hilal wala tuftiru hatta tarauha fa in ghumma alaykum faqduru lahu. La tasumu, musifungeni. Hino ni amri ya kukataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza watu wasifunge mpaka tuone mwezi, na musifungue mpaka muone mwezi, na musipoona mwezi kwa tarehe 29 tukadirie, yani tukamilishe. Katika riwaya nyingine anasema fakmilu iddata 30, yani tufanye nini? Tukamilishe 30 kama mwezi hatukuweza kuona. Lakini sio watu kufata pre-calculated calculations. Watu wanafata hisabu za ilmu falak bila ya kutazama mwezi. Biladi kama Masri, Tunisia, tulisema Turki, wao wanafata pre-calculated calculation miezi yao, jua kuwa wanadai kuwa kama Masri wanadai wanaangalia, lakini kihakika ni pre-calculated calculation. Na Saudia wana kalenda yao ya Ummul Qura ambayo wanaifuata miezi fulani. Sasa ikifika Ramadhani ndio watatoka Mahakamatul Ulia watangaze watu tokeni muangalie, lakini kwa kufuatilia tarehe ambayo ni tarehe ya pre-calculated calculations ambayo ziko na makosa. Tarehe 29 yao actually ni tarehe 28 kama tutakavyoonyesha inshallah katika mifano itakayokuja. Kwa hivyo kuna ikhtilafu zingine ambazo hazikubaliki. Tukirejea katika mfano ambao unazungumzia mwezi huu wa Rajabu ulivyoingia.
Naam.
Mwezi wa Rajab huu hakuna mahali ulimwengu mzima mwezi uliweza kuonekana. Hamna, hata kwa teleskope. Sababu tukiangalia biladi ambao wametangaza kama Saudia kuwa mwezi ulionekana, tuchukue maeneo ambao walitangaza waliona, ni maeneo yanaitwa Hotas Sudair, moja katika observatory ambazo ziko ndani ya biladi ya Saudia. Mwezi siku hiyo katika Saudia tarehe 1, kama sijakosea, tarehe 1 mwezi wa Februari, mwezi ulikuwa kwao una umri wa masaa 8 na dakika 55. Mwezi ulikuwa na urefu katika mbingu digrii 2, na mwezi ulikaa juu dakika 16. Kwa ufupi tu tunasema hizi ni vipimo ambazo haziwezekani kuonekana hata kwa teleskope. Haya mambo tutafafanua kwa ufupi inshallah, itabidi turejelee tuzungumze shuruti za kuangalia mwezi, halafu na mwezi kama huu ambao tunasema mwezi mdogo pia Kwa nini hauwezi kuonekana? Sio mwezi wote ambao uko juu lazima uonekane.
Mhm.
Kama unafahamu ndugu yangu.
Naam.
Kwa hivyo tukiangalia hino ya Horta Suder, saa 8 na dakika, umri wa mwezi saa 8 na dakika 55 ni umri mdogo sana, kwa sababu wajua sisi tuna archives za observations za mwezi za miaka zaidi ya miaka 160. Watu professionals, observers, astronomers wametoa ripoti zao kulingana na habari ambazo zinategemewa zikawekwa katika archives. Kwa hivyo kuna zile utasema umri mdogo kabisa ambao waliweza kurekodi, yani world record, umri mdogo kabisa kwa telescope.
Mhm.
Tena ni watu ni experience, watu wanaangalia kutoka juu ya milima ambayo hali ya anga ilikuwa kwa safi kabisa. Umri mdogo kabisa ilikuwa ni masaa 12 na dakika 27. Hawa wameona mwezi kwa masaa 8 na dakika 55. Ni tuseme wamevunja rekodi tena. Kisha umri mdogo, yani tunasema ile lag time. Lag time ni kipindi cha baada ya jua kuzama, muda gani utabakia mwezi juu mpaka izame. Yani kipindi baina ya kuzama jua na kuzama mwezi.
Mhm.
Horta Suder ilikuwa ni dakika 16, lakini world record wa lag time ndogo kabisa ilikuwa ni dakika 20 kwa kutumia telescope. Kwa hivyo pia katika lag time wamevunja rekodi tena. Altitude kwa the lowest, yani ambayo mwezi uko chini kabisa kuonekana kwa macho ni nyuzi 4 na nukta kitu. Wao wameona kwa nukta 2. Sio unafahamu ndugu yangu.
Naam.
Na hiyo sio jambo la kushangaza. Sio jambo la kushangaza. Ikiwa mwezi uko katika anga lakini ni mdogo, wakasema kuwa wameona, si jambo la kushangaza. Kwa sababu kama tunavyojua sisi, tutaonesha kuna makosa ambayo biladi za Kiislamu kwa ujumla. Sijui kama ningejaribu nipitie nisome hizo studies ambazo walifanya wanavyuoni wa kinini.
Aha.
Ni muhimu tuoneshe kuwa sio biladi ya Saudia peke yake ambao walikuwa wana makosa kama hizi. Hii ni jambo ambalo limeenea kwa biladi za Kiislamu kwa ujumla. Hebu tuangalie kwa ufupi.
Naam.
Tutasema kuna kutangaza rasmi biladi za Kiislamu wakitangaza miezi, na kuna je uwezekano wa kuonekana kielimu. Haya ni mambo mawili tofauti. Serikali imetangaza kuwa tarehe fulani ni tarehe moja. Siku hiyo ambayo walitangaza kuwa imeingia mwezi, kuna uwezekano kielimu, yani mwezi ulikuwa uko juu, ama mwezi ulikuwa ushazaliwa, ama mwezi imefikia viwango ambavyo vinaweza kuonekana hata kwa telescope ama haviwezi.
Mhm.
Kwa hivyo tuchukue utafiti hii tuoneshe Waislamu kuwa haya masala yalikuwa kwa matatizo yameenea katika biladi za Kiislamu. Tukichukua mtu wa kwanza aliyofanya, watu wa kwanza waliofanya utafiti kuhusu makosa ya mwanzo wa mwandamo wa mwezi ilifanywa na ndugu zetu kutoka biladi ya Algeria. Algeria mwaka 1996, Dr. Nidhal Kasum na Dr. Karim Mizian walichukua miezi ya Ramadhani, Shawali na Dhulhijja kutokea mwaka 1936 mpaka mwaka 1994. Yani kwa muda wa miezi 98, 98 months utafiti wao.
Mhm.
Katika utafiti huo wakakuta kuwa yani impossible, yani tukisema impossible wakaweka yani vipengee vitatu. Inaweza kuonekana ama haiwezi kuonekana ama ni mustahili. Kwa hivyo ile mustahili kumaanisha kuwa mwezi umezama kabla ya jua ama mwezi haujazaliwa kamwe.
Mhm.
Wakakuta kuwa miezi 14 katika hiyo miezi 80 na 98, miezi 14 kwa mwezi asli kukoshazama kabla ya jua na haujazaliwa. Na miezi 61, miezi 61 mwezi ulikuwa hauwezi kuonekana, mwezi ni mdogo sana na uko karibu na jua. Na miezi 23 peke yake ndio ambao walikuta kuwa mwezi unaweza kuonekana. Hii ni Algeria, study ya kwanza Algeria.
Naam.
Yani 76% miezi walioanza Ramadhani, Shawwal na Dhulhijja ilikuwa ni makosa. Kielimu mwezi hauwezi kuonekana ama mwezi umezama kabla ya jua. 23% peke yake ndio walikuwa wamepata, yani wamewafikiana na kuweza kuonekana. Na Algeria, atakayotufahamu ndugu yangu, wakati hizo Algeria kwa hawafati Saudia. Ndio maana ukakuta kuwa kunayo nisba ya makosa kidogo ni haijambo. Kisha ndugu yetu mwingine Muhammad Ode ambaye ni Astronomical Center, yeye ni Mjordani na asili yake, akafanya utafiti kuhusu biladi ya Jordan mwaka 1999.
Akafanya study ya miezi ya miaka 47 kutoka 1954 mpaka 1999.
Mhm.
Akachukua hiyo hivyo pia mwezi ya Ramadhani, mwezi wa Shawwal na Dhulhijja, miezi 47. Katika miezi hiyo Jordan akakuta katika miezi 47, kwa mfano Ramadhani, miezi 28 ambao ni 60% mwezi walitangaza kuingia mwezi ilhali kuwa mwezi hujazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua. Tukasema haya masharti mbili yasipopatikana mwezi ni impossible kuonekana, kwa sababu sisi tunakwenda magharibi kuangalia mwezi, sio?
Naam.
Ukienda magharibi mwezi jua ishazama na mwezi uko umezama kabla ya jua kuzama, utaenda utaangalia nini? Ni mustahili, yani impossible, mwezi haipo juu. Kwa hivyo miezi 28 ikakuwa ni mustahili. Kisha wakaingia miezi 17, alikuwa ni mwezi mdogo sana na uko karibu na jua, haiwezi kuonekana, 36%. Na miezi miwili peke yake Jordan, tunazungumzia Jordan, Ramadhani hiyo, miezi miwili mwezi kwa unaweza kuonekana.
Naam.
Ndio yani ulikuwa unawafikiana mwezi wao waliotangaza unaweza kuonekana kwa macho. Kisha jambo la kushangaza ni kuwa anasema Muhammad Ode, katika hiyo miezi miwili mwezi mmoja ilikuwa inaweza kuonekana kwa telescope peke yake, kumaanisha kuwa miaka ya nyuma ilikuwa kwa telescope hazitumiki kule. Hiyo pia mwezi kwako ni makosa. Ilibakia mwezi mmoja, na hiyo mwezi mmoja ilikuwa wamekamilisha 30 wakati ambao inafaa kuwa tarehe 29. Uwezekano wa kuonekana upo, lakini pia iliingia si kwa sababu atikuwa mwezi ulionekana, bali kwa wamekamilisha 30. Na hino ni kama utafiti ambayo inahesabu biladi ya Saudia, kwa sababu Jordan kwa wakifuata Saudia kwa ujumla. Sio unafahamu ndugu yangu.
Aha.
Kisha ndugu yetu mwingine kutoka Suria. Hizi utafiti zote zinaonyesha kuwa biladi za Kiislamu zinafanya makosa katika kuanza mwezi. Haya mambo lazima Waislamu wayafahamu. Dr. Hassan Bilani kutoka Syria mwaka 2001 alifanya utafiti kutoka 1950 mpaka 2000. Katika miaka hiyo akachukua miezi tofauti kama Muharram, akaongeza na Muharram kwake katika utafiti wake.
Naam.
47 months Muharram, Ramadhani miaka 51, yani Ramadhani 51, Shawwal 51 na Dhulhijja 49. Kwa ufupi total ya miezi aliyofanya utafiti wake ni miezi 1198. Katika hiyo 52% mwezi ulikuwa umezama kabla ya jua na mwezi hujazaliwa. Yani ni impossible.
Kwamba mwezi unapozama kabla ya jua halijazama ni muhali kuonekana.
Ni muhali, yani haiwezekani, kwa sababu ndugu yangu sisi tunaenda kuangalia mwezi. Ikiwa mwezi shazama, unajua watu wengi hawafahamu kuwa mwezi inazama kama vile jua.
Mhm. Yaani huchomoza na kuzama kama jua.
Exactly. Jua inachomoza ikazama, mwezi lakini inachomoza wakati tofauti na inazama wakati tofauti.
Mhm. Naam.
Na mwezi kwa mfano ikiwa itazama leo, kesho itachomoza dakika itakaa juu zaidi kwa dakika 50. Lakini sisi tunavyofahamu jua itazama kwa tofauti ya masekunde ama dakika moja zaidi ama dakika moja less. Tunafahamu sio jua haichelewi, ni kwa madakika tuna masekunde tu inabadilika, yani time yake ya kuzama.
Mhm.
Lakini mwezi kila siku itachelewa zaidi ya dakika 50, dakika 50, dakika 50 ni kama average, saa nyingine ni zaidi, saa nyingine chini kidogo, lakini average ya 50 minutes.
Mhm. Kabla haujazama.
Yani kama imezama leo kabla ya jua kwa dakika 6, kesho itazama baada ya jua kwa dakika 44.
Mhm. Mhm.
Na kesho kutwa kwa dakika 94. Yani kila siku inachelewa, inabaki juu kwa dakika 50.
Mhm.
Hayo mambo tutafafanua inshallah tukipata nafasi. Acha nimalize mwanzo hii study.
Mhm.
Haya ni mambo muhimu watu wafahamu. Si watu wanaona kama sisi tunakaa tunazungumza Saudia. Hii ni mambo imeenea katika biladi za Kiislamu. Na masala hapa ni masala ya kuonesha makosa ambayo ni lazima turekebishe. Tukasema 52% ni wakati mustahili, impossible. Mwezi umezama kabla ya jua ama hujazaliwa. Na mwezi unaenda kwa phases, hauwezi kuwa hujazaliwa wewe uone, haiwezekani. Na miezi 31% ikawa ni mwezi uko karibu na jua, hauwezi kuonekana hata kwa telescope. Hiyo ni 83%. 17% peke yake ndio mwezi ulikuwa unaweza kufanya nini? Kuonekana. Sasa kuna tafiti nyingine ndugu zetu wa Saudia pia wakafanya. Malengo ya kuonesha tafiti tofauti hizi ni kuwa zimefanywa na watu tofauti kwa vipimo tofauti, wakafikia natija moja, kumaanisha kuwa ni watu wajuzi katika nyanja zao, ni astronomers.
Naam.
Kwa hivyo tafiti hizi zote zinawafikiana. Na wa Biladi za Saudi ameshazungumza kama nilizungumza mwaka uliopita. Kuna ndugu yetu Adnan Kadhi na ndugu yake Khalid Zaat walifanya pia study zao tofauti tofauti. Hawa ni wa Saudi eh? Huyu Adnan Kadhi akafanya utafiti wa miaka 49, na Khalid Zaat akafanya ya miezi 60, miaka 64. Kwa ufupi, Saudia katika hiyo miaka yote miezi 38 walianza, miaka 38 walianza kwa mfano Ramadhani, na miaka 38 walianza Shawwal, na miaka 37 waliingia Dhulhijja, wakati mwezi umezama kabla ya jua, na mwezi umefanya nini? Mwezi haujazaliwa, yani ni wakati mustahil. Anasema Khalid Zaat, sio Khalid Zaat, Adnan Kadhi anasema katika hiyo miezi kuna miezi 10, miaka 10 mwezi asli ilikuwa imezama, yani mwezi itachukua siku 2 ndio mpaka izaliwe. Yani walitangaza kuanza mwezi. Wallahi ni mambo ya kusikitisha na mambo ya kustajabisha sana. Siku 2 baadaye ndio mwezi uzaliwe, hata sio siku moja. Miaka 10 makosa ni hayo
Kumaanisha waliuangalia mwezi siku ambayo sio kabisa.
ni kabisa. Na ni kwa sababu ya zile kalenda tukasema kama mtu akitaka kurifaa taarifa katika ile mkabala wetu katika website yetu, YouTube website yetu ya East Africa Moonsighting, tulifafanua matatizo ya kalenda ya Ummul Qura.
Naam.
Ilikuwa kwa imepitia marhala tofauti tofauti. Sasa marhala za kwanza ikawa mwezi mara nyingi iko mbele siku 2, hata sio siku moja. Baadaye ikakuwa inabakia mwezi siku moja iko mbele. Shanifahamu ndugu yangu?
Naam.
Kwa hivyo tunaonesha hizi takwimu ni kuonesha kuwa haya matatizo yapo na yalikuwepo, na haya matatizo ndio yakafanya Waislamu, utakuta kuwa Waislamu leo makosa wanaona ndio sawa na sawa, wanaona makosa. Utasikia mtu anakuambia hii mwezi wa juzi, mwezi mkubwa sana, na ilhali mwezi wa 30 mara nyingi lazima uwe mwezi mkubwa. Lakini sasa fahamu ilivyochanganyikiwa na kuwa tumezoea, tumeishi katika makosa ya kuwa tuko mbele siku zote. Tarehe 30 mwezi hauonekani. Si mambo ya maajabu haya.
Yaani tarehe 30 mwezi utafutwe.
Mwezi, mimi kama unakumbuka mwaka jana ilipokuwa tumefikia tarehe 29 sisi, ikawa wale wanaofuata ulimwengu kwa tarehe 30 kwao. Nikatoa challenge, sio kama ulisikia Sheikh Salim.
Aha.
Nikasema leo tarehe 30 kwenu, tokeni mtupigie picha. Tokeni mtupigie picha mwezi wa tarehe 30. Na wallahi atakayepigia picha mwezi wa tarehe 30 nitampatia shilingi 10,000. Challenge nikaieneza. Yaani kwa ufupi ni kuonesha kuwa tarehe 30, ndugu yangu Sheikh Salim, kaida as a rule ni lazima mwezi uwe ni mkubwa, mwezi ubakie kwa muda, uwe juu, kila mtu auone, kwa sababu si wa kutafutwa.
Na sio kutafutwa.
Wallahi nikatumiwa mimi picha, jamaa akanitumia picha ya ndizi kuwa kama mwezi, yani kama ni anafanya ni kama jokes na nini. Unataka kuniambia ndugu zetu wa Kenya hawana matatizo sikukuu, hataki kusherehekea sikukuu, watu wakashindwa kupiga picha? Sio unafahamu Sheikh Salim? Kumaanisha kuwa tumekaa katika makosa muda mrefu mpaka makosa tunaona ndio sawa sawa. Watu wanashangaa kuwa mwezi tukishafunga sisi, kwa mfano tukaingia Ramadhani, sio tumekamilisha 30, jioni tarehe 1 jioni wakiangalia mwezi wasema huu mwezi wa juzi huu.
Naam.
Na sisi siku kwetu inaingia magharibi. Ikiwa tumefunga tarehe 1 asubuhi, sio jioni yake hiyo inamaanisha tuko tarehe 2. Mwezi wa tarehe 2 pia lazima uwe mkubwa.
Wa tena si tarehe 1.
Sasa kwako haya masala pia acha nifafanue Sheikh Salim kabla tujakwenda mbele. Ama naam.
Kidogo kwanza tungepata mukhtasar wetu, kisha inshallah tutakaporudi tutaeleza kwa undani zaidi. Msikilizaji ulipo wewe makinika nasi, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Na dakika 7 baada ya saa 2 saa zetu za kanda ya Afrika Mashariki, msikilizaji, tukiendelea katika studio zetu kama vile tulivyoanza kipindi chetu asubuhi ya leo hii, ni kwamba studioni tuko na ndugu yetu Muhammad Abubakar tukijadiliana masuala muhimu mno kuhusiana na swala zima la mwandamo wa mwezi na hizi tofauti zinakuja kutokea wapi. Ni swali ambalo Jumatatu liliweza kutukabili msikilizaji. Leo hii tumekuletea mtaalamu ambaye ataweza kutufahamisha yote haya, kwamba Zinatokea wapi na namna gani ya kuweza kuyachukulia masuala haya. Kawaida unakuta kwamba tunakaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hivi tukiwa katika mwezi wa Rajab, Shawwal ndio hii ipo mbele yetu, na muda si mrefu inshallah, kwa uwezo wake Allah tutakuwa tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunafahamu yapi ambayo machangamoto gani ambazo huwa zinazotukumba mwanzoni na vile vile pia mwishoni katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuendelea tulipokomea, tukijaribu kuelezwa masuala yote haya. Ndugu yetu Muhammad, umekomea kwamba tafiti ambazo wamefanya wataalam katika masuala yote haya na tafiti zao hizi zikaweza kubaini haswa mambo yapo vipi. Labda ipo lolote ambalo labda tutaongezea kabla ya kuweza kuingia katika swala lingine?
Na mkoa nasema hizi tafiti nimezitaja kwa sababu kuonesha kuwa makosa katika mambo ya mwandamo yapo, na watu wakasema kuwa Saudia mwezi ulionekana Rajabu, ambao kwao leo ni tarehe 15, kwetu sisi ni tarehe 14 kwa kulingana na mwandamo wa sawa kuonekana mwezi. Tukiwaambia kuwa umri wa mwezi ulikuwa masaa 8 na dakika 55, ilikuwa iko katika altitude, yani urefu wa degree 2, ilikaa dakika 16 peke yake, mwezi ukapotea. Yani pia ni world record kwa telescope, wajuzi experience kujua milima katika perfect condition hawakuweza kuona chini ya dakika 20 kwa muda miaka 160 rekodi ambazo tuko nazo. Hino ni kuonesha kuwa tukisema mwezi haukuonekana watu wasishtuke. Ikiwa makosa ni haya, mtu miaka 38 anaweza kuanza Ramadhani ikiwa mwezi umezama kabla ya jua.
Yaani ameanza Ramadhani makosa mara 38.
Sasa ikiwa hili tukisema ni makosa na mwezi upo lakini ni makosa, watu watashangaa ati nyinyi kila kitu, na ila hali kuwa wao wana rekodi kubwa zaidi ya miaka 38 watu wamenini. Lakini kwa kuwa na uadilifu, Saudia baada ya kuna kipindi kilitokea inaitwa Bila Hudud katika Jazira, channel ya Jazira, wakatoka astronomers wakazungumza masala haya, wakatoa hizi tafiti, wakasema kuwa walianza Saudia makosa miaka 38. Inasemekana kuwa viongozi wale mamlaka wafalme wakaita wajuzi watatu wa Kisaudi, astronomers, wakauliza, wakaambia maneno yamezungumzwa katika Bila Hudud ni ya ukweli? Wale astronomers wakamwambia ni kweli, sisi tumeanza haya miaka 38 kabla ya mwezi kuwa unaweza kuonekana. Basi kuanzia siku hiyo Saudia, sasa tunarejea kwetu, muhimu tufahamu haya maneno. Kutoka siku hiyo Saudia, ikiwa mwezi utazama kabla ya jua ama mwezi hujazaliwa, hawawezi kutangaza kuwa mwezi umeonekana, watakamilisha 30. Jua ya kuwa wanafuata kalenda yao ya Mulkura ambao ni tarehe 28, watasema wanakamilisha 30 ambayo itakuwa ni tarehe 29, na tarehe 29 kuna uwezekano mwezi uonekane, uweze usionekane.
Naam.
Lakini tarehe hiyo ya 39 hawawezi kutangaza mwezi. Hiyo tarehe 29 ambayo mwezi umezama kabla ya jua, kwa hizi miaka ya karibuni walipopata habari hizo wakarekebisha. Kwa hivyo kuna improvement kiasi, lakini bado matatizo yapo. Kama tunaona Rajab mwezi kwa sababu iko juu wakatangaza tu mwezi umeonekana, shida bado ipo. Sasa matatizo makubwa zaidi ni nini ndugu yangu? Ni kuwa ni sisi ambao tunawafata. Sisi kujitokeza na kuingia katika masala haya, masala ya kuambia Waislamu kuna makosa yametokea. Shida yote ilianzia tarehe 22 Mei 2020.
Naam.
Ilikuwa siku ya Ijumaa, wakatoka ndugu zetu wakatangaza kuwa mwezi ulionekana, na mpaka leo hawajatoka kusema kuwa walikosa. Kwa sababu ndugu yangu, unaona chart inavyoonyesha, wale ambao wanaona katika nini hino, kuna chart hapa ya visibility chart. Hino rangi ambayo unaona ni nyekundu na pink, hino inamaanisha kuwa mwezi umezama kabla ya jua, na siku hiyo actually mwezi ulizama dakika 6 kabla ya jua kuzama, na mwezi ulizaliwa baada ya Isha, na mwezi uzaliwe kisha ndio mwezi uingie katika marhala ya hilali. Kwa phase ya kama tutaonesha inshallah kwa ufupi kama kutakuwa na nafasi, ni kuwa mwezi wenyewe haujazaliwa hata uweze kuonekana. Mwanzo uzaliwe, ikae kama siku ama siku mbili ndio uweze iwe hilali, ipate kusonga kando na jua, ipate kutengeneza angle ambayo inaweza kuakisi jua, tukaweza kuona hilali. Hii chart inaonyesha wazi. Alafu angalia siku ya pili tarehe 23 ambayo kwetu sisi ndio tarehe 29, kwao ni 30. Hii chart inaonyesha, unaona hii maeneo ya dark green huku Ni maeneo ambayo imegusa Americas.
Naam.
Halafu kuna kama light green ambayo ndio imegusa Afrika. Hino light green ni kuwa kuonekana kwa macho lazima sharti kuwe na perfect weather conditions. Ndio koko kwetu. Ndio sisi mimi nikasema wakati nilitoka na darubini ndogo yangu ya zamani hatukuweza kuona. Siku ya pili Sheikh, wao walisema Ijumaa magharibi waliona. Sisi Jumamosi magharibi wallahi tukatoka na darubini na chati inaonyesha wazi hapo. Tuko katika maeneo ambayo kuonekana kwa macho lazima kuwe na perfect conditions. Tena maeneo yenyewe karibu na maeneo ambayo ni lazima utumie binoculars peke yake ndio ionekane, huku kwenye edges ya parabola.
Naam.
Sasa tukatoka matatizo hayo, watu wanaona mwezi wakati mwezi hauwezi kuonekana. Kwa hivyo wewe usishangae kuwa wakitangaza kuwa wakati mwezi upo juu lakini uko karibu sana na jua, hauwezi kuonekana hata kwa telescope, lakini mwezi ipo. Ikiwa wao wametangaza wameona kabla, shida hii ndio itakariri ikiwa sisi tutabase sighting zetu kwa kufuata kalenda ya Ummul Qura. Hii mambo nitakariri watu mpaka wafahamu. Hamna chuki baina ya mimi na watu. Wanaona kama mimi kuna chuki na Saudia. Saudia kuna mambo mengi wanafanya, tukitaka kuzungumza masala ambayo wanayafanya sasa, wallahi itakuwa kila siku tuna mada ya kuzungumza. 365 days sisi tuna mada mpya. Sio malengo Sheikh. Mimi nimetoka nikasema kuwa kuna matatizo kuhusu Ummul Qura ndugu zangu.
Kalenda yenyewe.
Kalenda ndio inatutia katika matatizo. Msifanye issue kuwa ati ni chuki wala ni mrengo wala nini. Ni makosa ambayo hayakubaliki kisheria, hayakubaliki kielimu wala kiakili. Watu watoke tarehe 29. Nitakupa mfano. Sasa Saudia wameingia katika, wako mbele siku moja, wakati ambao ulikuwa kwa mwezi hauwezi kuonekana wala haukuonekana ulimwengu mzima. Wallahi hakuna mtu alitangaza aliona mwezi wa kisawa sawa, sio mwezi wa kisiasa.
Naam.
Sasa ikifika mwezi wa Shaaban tarehe 29, mwezi tena itakuwa vipi? Mwezi itakuwa haujazaliwa na mwezi itakuwa matatizo yale yale.
Kwamba wao siku zote wako mbele kwa siku. Ina
Mara nyingi.
maana kwamba tarehe 30 yao, nilivyokuelewa mimi, tarehe 30 yao ndio uhakika tarehe 29, ambapo sio siku zote, mara nyingi.
Naam. Mara nyingi, sio siku zote. Naam. Naam. Naam.
Na tarehe 29 mambo mawili, mwezi unaweza ukaonekana au usionekane.
Ni 28. Exactly. Kwanza 29 yao ni 28.
29 yao ni 28 ya mwandamo.
Ni 28 ya mwandamo.
29 yao ni 28 ya mwandamo.
Kama sasa sisi kwetu sisi tutatoka tuangalie mwezi wa Shaaban ambayo itakuwa tarehe 3 Machi. Mwezi utakuwa mdogo sana. Mwezi utaonekana biidhnillah inshallah. Kuna katika tumeingia katika ile uwezekano kuonekana kwa macho Lakini ni mwanzo mwanzo wa parabola. Na kile ukiwa mwanzo mwanzo wa kuanza kuingia katika ile rangi ya kijani inakuwa ni ngumu, sio rahisi. Lakini uwezekano wa kuonekana, mtu akisema ameona ameona. Lakini ni mwezi mdogo. Na tunajua sisi mwezi wa 30 unakuwa vipi? Sio kutafutwa. Mwezi wa 30 ni mkubwa. Hizi ni dalili ambazo ziko wazi kabisa. Ushafahamu? Kwa hivyo Saudia wataingia sasa. Angalia shida itakuja wapi. Tarehe 29 yao hawawezi kutangaza wao Shabani. Watasema tunakamilisha 30 ambao ni tarehe 29. Sisi tarehe 29 tutaona mwezi. Tutakuwa tumefanya nini? Tumewafikiana hapo, tumekutana. Wao wameingia kimakosa, lakini sisi tumeingia kwa kuangalia mwezi.
Naam.
Tutakwenda mbele biidhnillah. Ikifika sasa tarehe 29 wa Shaaban, tarehe 29 Shaaban, kutakuwa na uwezekano wa kuonekana mwezi. Mwezi utakuwa umri wake ni mdogo. Nafikiri ninayo hapa chati ya Shaaban. Ndio hiyo. Mwanzo angalia hino inatuonesha hiyo Rajab walivyoingia. Unaona Rajab walivyoingia?
Naam.
Maeneo ya dark green ambayo inaweza kuonekana kwa macho yako huku maeneo ya West Coast, hata si Polynesian Islands huku. Sawa? Ukija maeneo ya Americas uwezekano kuonekana ni kwa nini? Kwa ugumu, yani paka weather with perfect conditions. Alafu ukija katika Afrika unakuta Afrika haina rangi. Unaona Afrika haina rangi huku.
Naam.
Na Saudia iko mbali kabisa na rangi yoyote. Saudia ni hii hapa. Sasa hii ndio inaonyesha wazi katika marhala hiyo, unaona maeneo ambayo haina rangi ni marhala ya mahaka. Ni kuwa mwezi hapa sasa iko katika invisible phase. Mwezi iko mbele ya jua. Hapo ndo mara nyingi hutokea eclipse. Sasa Saudia angalia iko mbali kabisa na maeneo ambayo hata kuonekana kwa telescope. Mwisho wa telescope boundary yake ni hapa. Hapa baada ya hapo huwezi kuona hata kwa telescope. Sasa Saudia, hata sisi wenyewe Kenya tuko mbali.
Kuna watu wengine wana claim sijui Tanzania watu wameona, Tanzania iko nje ya boundary. Kwa hivyo ikifika sasa tarehe 29 ya Ramadhani, ndio hii hapa chati yake. Angalia sasa matatizo yatakayotokea. Unaona ndugu yangu chati?
Naam.
Hata Polynesian Islands huku green ni ndogo. Kwa telescope mwisho wa boundary ya telescope ni Amerika. Afrika tuko mbali kabisa na uwezekano wa kuona. Unaona kama hamna rangi hapa clear area hii, ni kumaanisha kuwa hata kwa telescope mwezi bado ni katika marhala ya invisible phase. Hii ni chati ya Ramadhani.
Mhm.
Sasa kuonesha wazi kuwa mzozo wa Ramadhani ushaingia tayari. Wataingia Ramadhani mapema. Na mimi nasema Saudia tarehe 2 Ramadhani itakuwa.
Mhm.
Na ni wataingia kimakosa. Na watakaowafuata wallahi wamemuasi Abul Qasim, wamemuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Ammar bin Yasir. Atakayefunga siku ya shaka basi amemuasi, kwa sababu amekwenda kinyume na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekwenda kinyume na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataingia Ramadhani, kisha tarehe 29 tena yao ya Ramadhani mwezi utakuwa umezama kabla ya jua, na mwezi utakuwa umefanya nini?
Mhm.
Utakuwa hujazaliwa. Sasa watatoka ndugu zetu hapa Saudia hawezi kutangaza, watakamilisha 30, lakini hapa watatoka watu Marekani, watatoka watu sijui wapi, waseme kama unakumbuka mwaka jana tarehe tulipoingia Ramadhani Aprili, ilipokuwa ni Aprili, walitoka ndugu zetu wakatangaza kuwa waliona mwezi.
Naam. Mhm.
Hili chati yangu ninayo hapa, hii inaonyesha Shawwal. Yaani tukatoka sisi, walitoka tarehe 20 kwao ni tarehe 30. Kwetu tarehe Aprili.
Ya Aprili.
Wakatoka wakaenda wakatangaza kuwa mwezi umeonekana, na huo mwezi ulitangazwa na Sheikh Juma Ndaro.
Mhm.
Watu wakaingia Ramadhani wakati mwezi wallahi ulikuwa kwa huwezi kuonekana. Tukatoka sisi tukaenda Mariakani, tukafunga safari siku ya pili asubuhi, tukaenda kukutana na wale ambao walikuwa wametangaza. Na hayo mahojiano yako full katika website yetu, YouTube channel yetu ya East Africa Moonsighting. Utapata mkabala kwa video na kwa sauti tukiwahojiana na ule ustadhi wa msikiti na wale ambao mashahidi vijana walioona.
Mhm.
Tukawauliza kuhusu mwezi, mliona, mliswali saa ngapi? Wakasema tuliadhini, sijui walichelewa kuadhini kwanza. Kisha wakaswali dakika 10, takriban dakika 10, wakatoka kwenda kuangalia mwezi baadaye. Wakati wakisema wameenda kuangalia mwezi, mwezi uko ushazama, mwezi umegusa ufuq, umegusa horizon. Wakasema kuwa crescent ilikuwa inaelekea upande wa kulia kama leta C ambayo umependuzwa kinyume.
Mhm.
Na ila hali siku hiyo crescent orientation ilikuwa inaelekea juu, kwa sababu mwezi ilizama mubashara juu ya jua. Ilikuwa zinafuatana, njia ya mwezi na njia ya jua ni moja. Iliposhuka jua ndio iliposhuka mwezi. Orientation ikawa ni makosa, wakati waliosema walikwenda kuangalia ni makosa. Na tukauliza altitude estimate, altitude tukaonesha ku estimate kwa kutumia vidole, hino ni kama degree 5, ikiwa hivi ni degree 10.
Mhm.
Tukawaelezea waweze kupima, wakasema kuwa ilikuwa kwa kama kiasi fulani juu, na wakati huo ambao wanasema mwezi kwa kuna tumesema ushafika katika ufuku. Yote hayo yanaonyesha wazi kuwa kwa dalili kati hivi mwezi walioona sio mwezi wa kwanza. Na wakatoka watu wakatishia watu kuwa lazima mufunge, umethubutu. Sasa utakuta ndugu yangu kuwa watu wanatoka kwenda kuangalia mwezi wakati kuna mwezi hauwezi kuonekana ama mwezi haujazaliwa, watu wakatoka wakatangaza kuona mwezi.
Mhm.
Hii inachangia sisi kwetu hapa watu kuwa na tarehe tofauti. Ndio tunataka turekebishe haya matatizo, hatuwezi kuendelea siku zote hivi. Ni aibu kwa Muislamu kukariri makosa haya. Ndio tukasema kuwa tutoke tukatengeneza hichi kikundi chetu ambacho ni East Africa Moonsighting, ili kuweza kuhamasisha na kuelimisha.
Naam.
Tulijaribu kufanya tangu mwaka jana, lakini response ikawa si nzuri. Tukasema sasa badala ya kutarget mashehe na maduat ambao washachukua misimamo, inshallah tutakwenda kwa masses sasa, tutakwenda direct. Ndio tukafungua YouTube channel ili kutoa sasa ujumbe kwa nani? Kwa Waislamu kwa ujumla.
Kwa Waislamu, naam.
Naam.
Sasa mtu labda atajiuliza kwamba hizi chart ambazo nakuona nazo,
Naam.
hizi chart unazipata vipi? Hiyo ni scan ya satellite ama vipi?
Nafikiri kama utanipa kidogo muda kidogo nijaribu kuonesha mchango wa Waislamu. Unajua watu wakiona vitu kama hivyo wanafikiri ni tumetoka kwa watu wasiokuwa Waislamu.
Naam.
Hatujui kuwa wallahi sayansi na astronomia, jumla ya astronomia jumla, kama tuwezi kusema yote, ni mchango wa Waislamu.
Kwa nini mchango wa Uislamu? Elimu, sayansi na nini? Wajua wakati wa dola ya Kiislamu ilishajiisha watu kusoma. Kukuwa na khilafa ya Kiuthmania, ya khilafa Abbasia, wakati wa golden era ya Uislamu.
Naam.
Sisi wakati kwetu sisi watu wanavumbua na kubuni nyanja tofauti za hesabu, na tuna mahospitali, tuna Waislamu, tuna hospitali watu wanafanya surgeries, tumevumbua mpaka vyombo vya kutengeneza, tuna ma universities wakati ambapo kwao hamna. Sisi tuko katika golden era, wao katika dark ages. Watu wako nyuma Europe, tunazungumzia Europe mimi. Sisi tunavumbua mambo, circumference ya ulimwengu, watu wame, kama nataka kuonesha kuwa astronomia ndugu zangu sio uvumbuzi ya sio Waislamu, ni uvumbuzi wa Waislamu. Tatoa mfano wa baadhi ya wanavyoni wa Kiislamu tuone mchango waliotoa, tupate kufahamu kuwa sisi tarehe yetu hatuijui. Khilafa ikawa inashajiisha, tuna universities, tuna mahospitali, watu wanakuja kusoma kwetu sisi. Mtu akivalishwa kanzu na nini akiwa na Europe anavaa ni mavazi ya kuwa mtu ni msomi. Ushafahamu kama leo wanavyovalishwa yale makofia na manini yale.
Naam.
Ukiwa umevaa mavazi hayo ya Kiislamu unajulikana wazi huyu ana degree amepata kutoka katika university za Kiislamu. 1000 years ago, eh? Tuchukue kwa mfano baadhi ya wanavyoni kuonesha kuwa walichangia nini katika. Tuchukue Muhammad bin Musa al-Khawarizmi. Al-Khawarizmi ni maarufu kama ndio anaitwa father of algebra. Huyu Al-Khawarizmi alikuwa ni mathematician aliyoishi mwaka 1000 iliyopita. Alikuwa mathematician astronomer. Katika mambo aliyovumbua shekhe, wallahi maendeleo ambayo tulionayo sasa yanategemea uvumbuzi aliofanya yeye. Huyo Al-Khwarizmi akachukua zile, akaona hisabu, yani kutumia letters za Kigiriki haziwezi kutumia katika equations. Akachukua namba za Kihindi akazirefine, akazibadilisha, akaongeza na zero juu. Sasa angalia mchango huo. Ndio ikatengenezwa namba inaitwa Arabic numerals. Arabic numerals imetokamana na hiyo mchango aliyofanya Al-Khwarizmi.
Kwa hivyo namba 0 yeye ndio aliivumbua.
Exactly. Na ukitia sufuri sasa angalia mchango wa sufuri. Na kwa sababu gani Al-Khwarizmi akakwenda akafanya mambo haya? Unajua wale wanavyoni waliotangulia kwanza kwa wakipitia kuhifadhi Qur'ani, system ya masomo tofauti na leo. Leo utakuta katika vizuizi vikubwa utakavyopata kuhusu mambo hayo ukizungumzia ni walezi na walimu wetu, waliadhu billahi min dhalik. Jambo la kusikitisha wallahi. Wale walisoma walipitia mwanzo mtoto anahifadhi akiwa na miaka 8 Qur'ani. Akifika miaka 18 ashahifadhi Bukhari, Muslim amehifadhi, yani ni alim miaka 18.
Naam.
Akitoka kenda kusomea nyanja zingine, hisabati, astronomia, physics, chemistry nini, anakuwa na level ya PhD akiwa baada ya miaka 18. Lakini ana msingi wa dini. Sasa yale masomo anayopata katika sayansi, anaangalia hukumu za Mwenyezi Mungu, amri, maamrisho ya Mwenyezi Mungu kuhusu kufunga, kuhusu zaka, kuhusu mirathi, kuhusu kugawanya ardhi. Shanifahamu?
Naam.
Mawakiti ya swala na masala ya kibla. Haya mambo yote ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ni lazima yatekelezwe. Sasa elimu anayochukua anakwenda aliyopata kutoka kwa Magreki na Mahindu na waliotangulia, wanazirefine na wanaziongezea, wanabuni nyanja zingine kwa sababu ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Al-Khwarizmi akatengeneza algebra, kitabu chake inaitwa Hisab bil Jabr wal Muadala, yani ni calculation by balancing, anasema nini, balancing the equation. Yani akatengeneza hesabu yake katika hicho kitabu chake kuna jina algebra ndani yake, algebra, ndio maana akaitwa father of algebra. Akatengeneza nyanja ya hesabu ambayo tunasema wallahi mchango wake peke yake, hiyo peke yake algebra ni katika mchango mkubwa kabisa katika karne ya mbali na masala ya sufuri na leta za Kiarabu. Hiyo algebra ndio ambayo inatumika katika sayansi, physics, katika practical physics ile ambao wanavumbua na kutengeza vitu katika hisabati. Imechangia katika kupeleka, yani walipokuja wakawa baadaye, yani baada ya kufariki Al-Khwarizmi, kitabu chake hichi kikawa kimepelekwa katika university za Europe. Sasa wakifungua university zao wamefundisha kwa miaka zaidi ya miaka 500 kitabu chake. Yani ni mchango mkubwa sana ya golden era ya Uislamu.
Na hiyo sufuri ambayo tumesema zero aliyotengeneza, aliyotia katika Arabic numerals, bila hiyo binary numbers 0 and 1, unajua binary numbers zinatumika katika computers, eh?
Naam.
Bila sufuri hino makompyuta na masimu ambayo tuko nayo kwa haiwezi kupatikana. Mchango wa Al-Khawarizmi
Mpaka leo unatumika.
Hatusingefika hapa kama sio hiyo mchango wa algebra aliyotengeneza. Na hiyo nakwambia ni mchango mkubwa sana, lakini wallahi wengi watu hawajui. Na sufuri, bila sufuri kompyuta hamna. Binary number 0 and 1, 0 and 1 itakuwa hakuna. Shanifahamu, eh?
Naam.
Huyu Al-Khawarizmi akatengeza algorithm ambayo hizi ni systems ambazo zinatumika katika pia katika physics na katika kupanga systems na nini. Algorithm inatokana na Al-Khawarizmi. Walichukua zile elimu na wakaongezea mambo ili kutabikisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ushafahamu? Kwa sababu walikuwa na msingi ya dini. Kisha tuchukue mfano mwingine, Al-Bairuni. Al-Bairuni akatoka akatumia hayo uvumbuzi wa ndugu yetu wa huyo mababu zetu kina Al-Khawarizmi, akachukua akaendeleza na akabuni branch nyingine ya spherical trigonometry, akaweza ku calculate phases of the moon. Angalia mchango ulianzia wapi, phases of the moon, eh? Akacalculate radius ama circumference, radius diameter ya ulimwengu wakati huo miaka 1000 iliyopita. Waliweza kupima kuwa ardhi ni duara, ni sphere kama tunavyoona, na wakaweza kupima kwa kutumia hisabati ambayo aliyokuwa amebuni ndugu yetu katika mababu zetu katika Khawarizmi. Akawa mtu wa kwanza kuzungumzia kuhusu depression ya jua, kuwa kupatikana fajru swali, kwa sababu swala ni jambo ambalo linawakumba Waislamu kila mahali. Jua likiwa digrii 18 chini ya ufuk ndio mwangaza unaweza kutokea fajru sadiq. Kwa hivyo wakaweka ni 18 degrees. Na wakati fulani, wakati gani kwa isha inaingia ikiwa jua imezama pia degrees zaidi ya 18 ama 17. Hayo mambo miaka 1000 iliyopita. Lakini utashangaa wallahi leo kuna watu bado hiyo juhudi waliofanya mababu zetu, ambayo kutoka kwa mgongo wao ndio utakuta ukienda katika hizi apps zetu hapo, ukiangalia utaona kuna astronomical dawn, sijui nautical dawn. Hizi hisabu ni kutoka kwa mchango wao wallahi. Na sisi leo tunashuku mchango wa Waislamu. Tunaona kama kwamba ukisema kuwa jua ikiwa 18 degrees ni watu wakwambia ni makosa, sijui tuko mapema. Jambo la kushangaza, unajua light pollution katika mji. Kwa mfano ukienda kama Abu Dhabi, Dubai, ile usiku mwangaza ulioko pale utafikiri uko mchana, pini kianguko utaiona. Kisha kuna Waislamu wanapanda katika kama Burj Khalifa, mtu anakwenda anashuku kuhusu kuingia fajiri wa sawa sawa. Anasema fajiri inaadhiniwa, angalia bado fajiri sadiki haijaonekana. Wewe utaona vipi fajiri sadiki ikiwa mji unang'ara kama mchana? Sio kama unafahamu. Tumefikia hadi hii, yani tunashuku ile mchango waliofanya mababu zetu. Na mchango huu shekhe hawakwenda wakaandika mambo tu, kwa wakifanya practically. Huwezi kwenda kuona fajiri sadiki ukiwa wewe uko karibu na mji 200 kilometers, kwa sababu kuna glow ya ule mji itakuzuia wewe kuona mpambazuko wa mwanzo wa alfajiri. Sio unanifahamu? Sisi badala ya kuwa tu ile elimu waliojenga na wakaiboresha na wakabuni mambo mengine juu yake wakatukabidhi sisi, badala ya kuendeleza kutoka pale, sisi tunaikanusha yote. Ndio tumefikia hadi hii. Ndio maana sisi unaona chati hizi, Al-Bairuni aliweza kupima conjunction. Ushafahamu, eh? Akipima conjunction ni kuzaliwa mwezi kwa dika ya hali ya juu kabisa. Lakini kwa hawana makompyuta, hawana calculators. Ushafahamu, eh? Wangekuwa na hizi chati wamezitengeza wakati ule, ingekuwa na calculators na sisi mbinu za kuweza, kwa sababu kutengeza hii ni complex, lazima ufanye hesabu ya kila nukta katika globe ndio uweze kupata hino chart. Sio unafahamu, eh? Kwa hivyo hino chart asili yake hao ndugu mababu zetu wakakuwa wanazo vipimo. Al-Bairuni tukasema mchango wake, wakaweza wakawa wanaweza kufanya hizi, kuvumbua hizi hisabati na nini ili kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Tukichukua mfano mwingine, mwanamke anaitwa Mariam al-Ijliya ama Mariam al-Astrolabi maarufu. Ukiangalia katika internet utamwona Mariam al-Astrolabi. Mpaka kuna meteorite, jiwe ambalo wamepatia jina ya huyu mama katika kumtambua mchango wake aliofanya. Alikuwa Aleppo, Halab, Syria. Kuna vyombo vinaitwa astrolabe. Astrolabe hizi ni kama utasema ni old fashioned smartphone. Miaka 800 1000 iliyopita watu walikuwa wana chombo ambacho kinakupatia mawakiti ya swala, Chombo unakaa unaangalia jua, unaangalia mwezi ama nyota fulani ama kitu fulani, jua iko wapi, degree fulani, inakuambia wakati wa swala, inakuambia lini miezi zinaandama, inakuambia ni GPS pia watu wanatumia kusafiri.
Yani huwezi potea.
Huwezi wakati huo Sheikh.
Mhm.
Sisi tunaona kama huu uvumbuzi ni uvumbuzi wa wallahi, tena ni very kuitumia yenyewe lazima uwe unajua wewe mwanzo wa astronomy, unajua nyota ni nyota ipi na ipi na ipi ndio uweze kukitumia. Wewe mwenyewe ni mjuzi kwanza. Kisha accuracy yake ni hali ya juu. Itakwambia fajiri itaingia time gani, ni GPS, kibla pia paka kibla direction. Miaka ya nyuma hiyo. Na huyu mwanamke na babake ndio kwa wana hiyo ujuzi ambao huyu mwanamke akaichukua katika level nyingine. Hii ni mchango wa Waislamu.
Sasa maswali kiuhakika, manake tukiangalia toka mwaka jana mpaka muda huu kuweza kuja nyinyi na mkaweza kuweka kikundi hiki kwa ajili ya kuufahamisha umma.
Naam.
Swali ambalo liko hapa hivi ni kwamba mnashirikiana vipi na ofisi husika? Manake tunajua katika taifa letu ni kwamba ofisi ya kadhi mkuu ndio inayo majukumu ya kuweza kuwatangazia Waislamu masuala ya mwezi. Na hata sisi hapa hivi Radio Rahma, kila inapofika wakati wa mwandamo kwamba leo tunatoka kwenda kuangalia mwezi, ndiye tunayewasiliana naye. Je, mmeweza kuweka ushirikiano gani baina yenu kama nyinyi na yeye?
Mimi ni kama nilitoka mwaka jana nikatoka hapa, kama unakumbuka hata kwenye video yetu ipo, nikasema nikamwambia Sheikh Ahmad Kasim aitishe Waislamu tukaeni.
Naam.
Mimi nilikuwa nikamwona kadhi, Chief Kadhi ambaye yuko sasa na former Chief Kadhi Ahmad Kasim, nikakaa na wao nikaonana nao na nizunguka kama unavyofahamu na mashehe wengi.
Mhm.
Tukaeni haya masala tuwekeni, kama ni kamati itakuwa masala kamati ya mwezi ambayo itakuwa neutral, ambayo imekusanya Waislamu, sio unanifahamu, ili tuweze, kwa sababu mwezi ndugu yangu ni jambo ambalo halina dhehebu.
Mhm.
Mwezi halina na haina dhehebu wala mrengo, ni aya ya Mwenyezi Mungu iko juu, na lazima tufunge kwa kuonekana mwezi na tufunge sote tufuate mwezi huo.
Sote tunautegemea. Mhm. Mhm.
Tuwekeni tofauti zetu kando katika masala haya ili tukue na kitu neutral ambayo itakuwa inashughulika na masala ya mwezi. Ni mpaka lini aibu kwa Waislamu sisi tunakwenda kuangalia mwezi wakati mwezi umezama kabla ya jua? Haiwezi kuendelea masala haya. Tunakwenda kuangalia mwezi wakati mwezi hujazaliwa. Actually jana usiku mimi nilikutana na baadhi ya watu ambao wako karibu na kadhi, tukawa tuna mazungumzo marefu.
Mhm.
Inshallah Mwenyezi Mungu atie taufiki katika mazungumzo hayo.
Amin.
Tukawa tumezungumza mambo mengi, na katika mambo hayo kuwa tukiweza kuwakusanya makadhi. Unajua ofisi ya kadhi iko na networks all over Kenya.
Naam.
Na mimi katika taswira yangu na mwelekeo wangu ni kuwa network ya kadhi ipo, itumike. Tuna makadhi maeneo yote haya. Hawa makadhi tukae na wao, tuwe na kama semina, tuwaoneshe mbinu sahali. Mimi kama utanipatia nafasi pia inshallah unikumbushe nitoe kama dakika 5 niweze kuelezea Waislamu mbinu sahali ambayo tumetumia na ambayo iko very accurate za kuangalia mwezi.
Mhm.
Sahali haihitaji vyombo vingi Sheikh, ni kujua tu basi hesabu kwa mwezi utazama wapi, jua itazama wapi, kisha unaweza kujua. Tuwatrain hawa makadhi na tukue na communication na makadhi, alafu baadaye kutoka kwa makadhi tuingie kwa maimamu, kwa sababu hao maimamu wa communicate na makadhi wa maeneo yao, wawe na maeneo na kwenda kuangalia mwezi, wanajua namna ya kuangalia mwezi, tarehe ya kwenda kuangalia mwezi ya kisawasawa, na ripoti ambazo watakaotuletea watu pia wahamasishwe kuwa sio mtu anasema mimi nimeona mwezi saa ngapi, hajui ameona saa ngapi, unaelekea wapi sijui.
Mhm.
Ukienda katika hizi astronomic centers hizi kama moonsighting.com ama astronomic center ya kina Ode huku Abu Dhabi, ukatoa ripoti ukasema mwezi ulikuwa saa fulani 4, usiseme 4.7 degrees altitude, ripoti yako wanaikataa.
Kwa hivyo mpaka ujue na hivyo vipimo.
Sasa sisi hatuwezi kwenda extreme hiyo, lakini watu wahamasishwe. Mtu akiona akitoka kuangalia mwezi anajua anaangalia tarehe gani, anaelekea wapi, haturipotie wakati wa kuonekana mwezi, mwezi umeelekea wapi, orientation ni hivi ama iko juu ama ni huku, ushafahamu, na altitude akisie, na kisha watu walikuwa ni watu wangapi, ushafahamu.
Mhm. Naam.
Ni mambo ambayo tutaweza kuyathibitisha na itakwenda kwa watu ambao pia wanao trend wajuzi. Kisha ikija ripoti kwetu, hizi matatizo yataondoka, isiwe monopoly ya watu fulani. Kwa nini mwezi iwe itaonekana na mtu mmoja Mariakani ama itaonekana mtu mmoja Lango Baya, watu wengine wote wasione? Subhanallah jamani, sivyo hivyo. Aya ya Mwenyezi Mungu mara nyingi hata mwezi wa 29 ukiwa utaonekana watu wengi watakaniwa wauone.
Na mwezi wa 30 ndio kabisa, lakini kwetu sisi mwezi wa 30 hapa hauonekani. Watu 10,000 wakashindwa kupata. Kwa sababu ya kuwa tumelelewa katika makosa, tukaona makosa ndio sawa na sawa tukaona ni makosa. Sio kama unafahamu ndugu yangu.
Naam.
Kwa hivyo haya ndio matatizo ambayo yanatukumba. Sasa sisi tukasema kuwa hawa network ino itumike, na inshallah watafuatilia ndugu zetu hao tuone tutafika wapi. Kwa hivyo bila shaka ni network ambayo itatumika, inafaa itumike, sio?
Naam.
Naam.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi kutokana na vile nimemsikiza ndugu yetu, naona kama ni mjanja kidogo,
Naam. Kivipi?
kwa sababu Salim umemuuliza swali fupi, hizi chati ulizonazo umezitoa wapi?
Mhm.
Umeziprinti kutoka wapi?
Mhm.
At least hata katika dini huwa ukizungumza kitu una quote hadith ama una quote aya pale umetoa, sio?
Mhm.
Ili wengine nao wakaweze kwenda kusoma waone. Sasa atuambie hizi chati ametoa kwa website gani, ama hiyo ilmu amesoma kitabu gani? Because these are things we can just peruse and get all the information even ourselves. We don't have to depend on him to tell us and explain us, because yeye mwenyewe amefanya kusoma mahali. So it's better he just tells us, mimi kitabu fulani ama website fulani ama nini fulani ndio nimepata hii information hii ama elimu hii.
Okay.
Even if it's university, we can go there, brother.
Okay. Sawa sawa. Naam, swali lake la kwanza hilo tutalijibu. Radio Rahma, halo. Naam.
Ahmad Kusha hapa.
Naam.
Tangu huyo aliyokuja studioni mwanzo, mimi nampa pongezi kwa maneno kama hilo alilozungumza. Hakuna chama chochote cha Kiislamu ndani ya Kenya hivi ama 22 220 ambapo tumekuja katika studio yako kuja kueleza kitu ambacho ni hakika kabisa.
Mhm.
Hilo pia filmi ya watu tu.
Mhm.
Kwa wasikilizaji, ndugu yangu ulio studioni, nataka kuuliza tu maswala matatu. Wewe uliyajuaje yote hayo unaotuambia na unaotuzungumzia katika redioni kuhusu masala ya moonlight? Hilo la kwanza, kwa faida nani?
Mhm.
Kwa wasikilizaji.
Naam.
Pili, suluhisho ni lipi kuhusu moonlight?
Mhm.
Tena kila mwezi, sio mwezi wa Ramadhani tu, Muharram, Shawwal, Dhulqa'da, unanipata?
Miezi yote, aha.
Miezi yote suluhisho ni vipi ili tupate kujua mpaka kufika mwezi wa Ramadhani tupate kuzidi kupata hivyo, kwa sababu hawa Waislamu walio na vyama hivi hawana wala hawafikiri.
Aha, la tatu.
Tatu, kuhusu aljebra. Aljebra ni somo moja muhimu sana ambalo kwa kilipenda sana Salim na ndugu yangu wakati alikuwa mimi Muhammad Akili, lakini walipoleta hesabu zao za nyuma hawa ndio zikachanganya changanya haya mambo yote yasiyafuate.
Mhm.
Lakini sasa sisi Waislamu, la mwisho, tutakuwa na suluhisho gani leo ya kuweza kupata mambo ya kuweza kuyatafiti haya yote, na ambapo sisi Waislamu hatushindi kulipata jambo kama hili, yani microscope na nini na kila kitu. Unanipata ndugu yangu?
Okay, shukran sana. Na swali letu la kwanza, na ndugu yetu sijui kama labda imempitikia, manake swali nimeuliza kuhusu hizi chat ambazo upo nazo.
Naam, naam.
Ni kwamba zinakuja vipi? Manake nimekuuliza ni chat ambazo ni scan za satellite ama vipi? Labda tumjibu kwanza hapa.
Hizi chati, actually chati hizi ni criterions ambao wametengeneza wanavyuoni wa Ilmul falak. Na katika mchango huu kuna ndugu yetu alianza kutengeneza aitwa Muhammad Ilyas, Muislamu Malaysia huyu.
Mhm. Naam. Mhm.
Alafu kuna ndugu yetu pia Muhammad Ode.
Mhm.
Sasa nitakupatia baadhi ya websites. Mimi sio tunafanya ujanja wala nini. Haya masala tumeshazungumza, tukuanza kuzungumza leo, tumezungumza tangu mwaka jana.
Mhm.
Kwa hivyo hino maalumati ziko wazi kabisa. Kwa mfano Markaz al-Falak ad-Dawli Astronomical Center ambayo ni ya Muhammad Odeh kwa Abu Dhabi, kuna research nyingi sana. Iko, unaweza kuingia kwa Kiarabu, unaweza kuingia kwa Kizungu.
Mpe ya kizungu.
Sasa nifungue kwa sababu hapa iko kwa Kiarabu.
Mhm.
Acha nitaka nimpatie exactly ni astronomycenter.net. Astronomycenter.net.
astronomycenter.net.
Kuna tafiti research ya wanavyuoni wa Kiislamu na sio wa Kiislamu nyingi. Haya mambo yanazungumzwa shekhe, ni sayansi thabiti, hamna shaka ndani yake. Na kuna paka na videos, lectures, mkutano waliofanya ya astronomy 80s na 90s iliyofanywa Turki, ikafanywa na Abu Dhabi, zote ziko pale.
Mhm.
Wanavyuoni wa kutoka ulimwengu mzima wakakutana pale, Morocco, Amerika, kutoka Jordan, Saudia, Algeria, Wakakutana wakafanya conferences zote ziko pale na bahthi ni nyingi ndani hapo.
Mhm.
Ushanifahamu eh?
Naam.
Na pia akienda katika website ya ndugu zetu kama Moonsighting UK,
Moonsighting.
ngoja nataka niifungue ili upate moonsighting.org.uk .uk.
Mhm. Moonsighting.org.uk.
Na hawa ni kama uinjinia kama Rudini, mtu unaweza kuwasiliana naye ukamuuliza maswali atakujibu. Hata mimi kununua hii binoculars ni kwa advice yake yeye.
Naam.
Ananiambia kuangalia mwezi njia sahali kabisa ni kutumia hizi powerful astronomical, it's not normal binoculars, ni binoculars kubwa, ni sahali zaidi kuliko hata kutumia nini telescope, sababu telescope kutumia mara nyingi ku align na nini ni mambo marefu.
Mhm. Mhm.
Hino tumesema ni moonsighting.org.uk, anaweza hata kuwasiliana nao hawa. Na kuna pia ndugu yetu wa moonsighting ya america.com ya kina Khalid Shaukat, engineer Khalid Shaukat.
Naam.
Hizi vitu ziko wazi ndugu yangu. Ikiwa wewe mara ya kwanza kusikia habari hizi, basi communicate na sisi inshallah, na pia tutakusaidia pia zaidi. Tunaweza kuketi tukafahamishana mambo haya vizuri.
Mhm.
Nafikiri swali nyingine ni swali ya Hantush pia. Nafikiri anazungumzia kuhusu elimu imepatikana kutoka wapi.
Swali lingine kwamba naam, akikuuliza kwamba wewe hayo umeyapata wapi, umesoma wapi?
Ndio sources ndio hizi.
Naam.
Hizi baadhi ya sources, na hata pia kuna website ya information tunapata kutoka pia website ya Uingereza ambayo kuna information hizi ambazo mimi na print mara kwa mara zinatoka kwa ni website kadhaa ambazo tunatumia actually, lakini hii nitatoa tu baadhi ya hino.
Mhm.
Nyingine ni astro.uk ho.gov.uk.
Mhm.
Hino ni ya kutoka UK, ambayo hizi information tuna print, hizi chart ziko ndani pia.
Mhm.
Umepata address vizuri Sheikh Salim?
Naam.
astro.uk ho.gov.uk. Hizi chart ziko hapa ndani, chart tofauti, kwa sababu hizi chart kuna Yalop, kuna Elias, kuna Muhammad Ode, ziko charts tofauti tofauti na criteria tofauti, lakini zote zinawafikiana na zote ziko accurate. Tumezifuatilia sisi mwezi Sheikh, tunaangalia mwezi every month. Mbali na juu yake na asubuhi mimi naangalia Urjuni Kadim pia every month, ya asubuhi kabla mwisho wa mwezi na ya magharibi.
Mhm.
Tunatoka tunaangalia, tunatoa report, tumeona hatukuona. Si mambo ya kutegemea tuletewe importation kutoka nje ama tuongojee mtu mmoja kutoka Marekani ama Dodoma atuletee habari ya mwezi. La, mwezi upo na takriban 80-85% ya mwezi tumeweza kuona sisi wenyewe Mombasa hapa kwa macho yetu.
Mhm.
Kwa hivyo mambo yanafanyika, na ikiwa hatuwezi kuona hapa tukiwa na hizi networks, tumesema kwengine hapa weather ni mbaya. Kwa mfano kwa ufupi, Urjuni Kadimi ya Rajab, hii mwezi wa mwisho wa Ramadhani, Rajab yani ya Rabiul utakuwa Rabiul Akhir, sio?
Mhm.
Ile Old Crescent hapa Mombasa jamaa walitoka wakaangalia, kwa kuwa kuna mawingu hawakuona. Mimi nilipokuwa Nairobi nikatoka nikaweza kuona. Hii ni dalili ya kuonesha kuwa tukiwa na watu tofauti maeneo tofauti tofauti, hapa kwetu tusipoona watu wa Garissa wataweza kuona. Watu wa Garissa wasipoweza kuona, watu wa Kisumu wanaweza kuona. Kwa hivyo watu trained na wako kila mahali, wallahi haya mambo itakuwa tuna haja sisi ya kubabaishana. Tunaweza kuona kiuhakika na tukaingia katika mwezi kulingana na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya dini yetu. Swali lingine kwa ni ipi Sheikh Salum? Suluhisho.
Ndugu yetu ameuliza kwamba tufanye nini?
Suluhisho mimi naona kwa sababu nilifuata njia ambayo nikakuta kuwa kuna kizuizi. Kuna mashehe wengine ambao wanaona ni mambo ni complex and sensitive, na ni kweli complex and sensitive, lakini lazima tutokeni watu wakae tuzungumze haya masala. Kwa sababu angalia, kuna matatizo yanaweza kutokea sasa. Mwaka jana walitoka ndugu zetu ambao wanamfuata kadhi, baadhi yao wakahalifu baada ya kuwa kadhi ashatangaza, wakatoka wakatangaza kwa mwezi ulionekana, wakahalifu, wakaharibu ile nidhamu ambayo walikuwa wanafuatilia.
Mhm.
Na sasa kuna uwezekano kadhi akiondoka kaingia kadhi mwingine, itakuwa pengine atakuwa na mrengo wa kufuata Saudia, hatujui nani atakayekuja. Tunatoa mfano, hawa wengine watatoka watampinga. Sasa itakuwa ofisi ya kadhi haina tena mwelekeo, akiingia huyu tunapinga, akiingia huyu tunapinga. Tutoke Waislamu jamani, haya masala ni masala ya dini na ni masala very simple. Watu watoke. Kina Dr. Islam ni katika wanavyuoni ambayo mimi nawafikiana naye katika masala ya mwezi haya, na watu wa upande mwingine ambao ndugu zetu hawa ambao wanamfuata kadhi na advisors wake na Sheikh Hamad Kasim na ndugu zetu wa jamia, tukaeni jamani, haya mambo tuyatatue.
Mhm.
Kwanza kabisa tuamue kuwa tutatrain Waislamu. Tuna mwezi wa kwetu hapa ambao tunaotegemea, tutoke tuangalie mwezi kila mwezi, ushanifahamu eh?
Naam.
Halafu masala ya ikhtilafu baina international na nini, Haya tunaweza, kwa sababu madamu ni katika ndani ya mipaka ya sheria. Hizi ni adoption za kisheria, tufahamu. Anayosema anafuata international, anasema anafuata local sighting, zote ni rai za Kiislamu. Anayosema kinyume na hivyo si msomi wa Kiislamu, hajui anazungumzia nini.
Kwa hivyo wote wako sawa, wanaofuata mwezi wa kimataifa na wanaofuata local sighting.
Ni rai za Kiislamu kabisa kabisa, rai za Kiislamu. Lakini sasa kwa sababu ya kuleta umoja wa Waislamu hapa, msanifahamu, isiwe leo wewe unakwenda kusherehekea Idi, watoto wako wanasherehekea Idi, watoto wa jirani bado katika saumu.
Naam.
Watoto wafahamu mambo, wanashangaa mambo gani yanaendelea. Mimi nasherehekea Idi, ndugu yangu asherehekee Idi. Ile furaha ya Idi ni siku kubwa katika shairi ya Uislamu, ndugu zangu. Ile furaha tulionayo katika hizi sherehe zetu za Idi siku mbili pia wanafanya nini? Napeperuka. Kwa mambo ambayo tunaweza kukaa tukazungumza, ofisi ya kadhi, ofisi ya jamia na hao wanavyuoni wetu, tutengezeni kamati ya mwezi ambayo itamuadvise kadhi. Kadhi yote atakayekuja kuwe na independent kamati ya, kwa sababu katika ofisi ya kadhi, ndugu zangu, ni cultural tu, amechukua hilo ni mambo ya kurithi tu, lakini it's not part of his job description mambo ya mwezi. Lakini kwa sababu alirithi kutoka kwa Sheikh Abdallah Farsi na waliomtangulia Nasr Nahdi na Ahmad Kasim na sasa Sheikh Maudhar, wamechukua tu haya mambo wanayafanya kwa kuyarithi tu, lakini hayapo katika juzu, hawana authority yote ya kulazimisha kama biladi zingine ama kukataza. Kwa hivyo kama tutofikia kule, at least tuwe na independent advisory board, kuwe na watu from nyanja tofauti tofauti na organization tofauti za Kiislamu, watu wajuzi ambao wataweza kuadvise kulingana na kuwafikiana na kisheria, advice za kisheria. Je, tunaweza kutumia macho kuangalia, telescope inafaa kuangalia, haya mambo wataamua wao. Lakini sisi tuwe na tuseme kama mkusanyiko ya watu independent ambayo watakuwa wana advice kadhi yote atakayokuja kuwa mwezi ni hivi na hivi, tutumie ile ofisi bado kama mouthpiece yetu ya kututangazia na kutuunganisha.
Kutuunganisha yani kuwe kuna bodi maalum ambayo ina majukumu yake ya kuangalia mwezi na kumshauri kadhi.
Naam, naam. Lakini kuwe na kitu muhimu muhimu, na lazima iwe inclusive ya Waislamu kwa ujumla, na jambo ambalo ndio ngumu, lakini inshallah Mungu atatia taufiki ndani yake.
Aha. Aha.
Naam.
Radio Rahma, hello. Radio Rahma, hello.
Hello, Radio Rahma, nashukuru kwa jawabu ulionijibu ndugu yangu hapo studioni. Halo?
Naam, naam, naam.
Naam, naam, naam.
Na mimi hivyo ulivyozungumza ndivyo nilikuwa natarajia jawabu zaidi. Toa na watu wote wamesikia. Kwa hivyo usia wangu tu kwa hisani yako bwana, washike hao watu ambao wanaojifanya hawataki mpaka watake, kwa sababu hao ndio wanatubughudhi sana, wamejifanya wana elimu kushinda wewe na mwingine, kwa sababu mimi najua.
Haya. Radio Rahma, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Salim,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kirizi hapa, sauti ya Lamu. Ndugu Salim, mimi huwa najiuliza sana ndugu Salim, na hili ni swala kabisa.
Naam. Mhm.
Saa hii dini mwenyewe ni nani?
Naam.
Ni swala la kwanza. Na kama hii dini mwenyewe ni Mwenyezi Mungu, si la mtu binafsi, kwa nini ufahamu wa mtu ambapo yeye amesoma na akajua ufahamu wangu umefika kiwango hii? Kwa nini ule ufahamu wa mtu alioelewa kuisoma hiyo dini usiheshimike, ndugu Salim?
Mhm.
Kitu kingine nauliza hivi, tayari haya kama ni hadithi ishakwambia fungani kwa kuona na mfungue kwa kuona, si ndio Salim?
Naam.
Sasa ya nini masuala ya corruption ya kwamba wengine waswali, wengine wafunga, wengine kwa hivi? Na tayari haya ishakufanyia, au kama ni hadithi ishafanya shortcut, kwa nini tufanye hivi kama kuvurugana? Kwa sababu Salim, hii dini si ya mtu ndugu yangu, dini ni ya Mungu, wala hakuna mtu aweza kumhukumu mtu. Na katika kusoma hii dini kila mtu ana ufahamu wake, wale madhehebu, kila mtu kwa ufahamu wake kusoma. Kwa hivyo mimi naona hili swala ni dogo sana, ni swala la kufunga na kufungua ni dogo sana. Tufanyeni shortcut, kila mmoja afunge kwa kuona na afungue kwa kuona, kitu simple shortcut, bila sisi Waislamu kuvurugana. Salamu alaikum Salim.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanake labda sinkimuelewa ndugu yetu Kirizi ni kwamba unadhani hizi tofauti zingekuwapo hazipo, na maanake ili ufanywe kwamba ni kama jambo la ushabiki, kama jambo kafikia kiasi cha kwamba mpaka watu kuvuana nguo, unadhani lingekuwa halipo hili, kungekuwa kuna haja yoyote haya? Maanake mtu angefunga kwa khiari yake mwenyewe kama hivyo tunavyoona na kama hivyo unavyosema kwamba tumewekewa njia mbili. Kuna yule atakayetaka kufunga kwa kuangalia mwandamo wake sehemu waliopo, na kuna yule ambaye ataridhika kwa mwandamo wa kimataifa.
Yani sio kufahamu, yani tuachie kila mtu afanye anavyotaka.
Manake ndivyo nilivyomuelewa ndugu yetu Kihiri.
Hiyo tutakuwa tunakwenda kinyume sasa. Sisi tunataka kuunganisha, sio tuzidi kugawanya Waislamu. Kama ni anafikiria hivyo, mimi labda sijamfahamu, lakini sisi tunataka tuunganishe Waislamu. Nimesema Saudia wana matatizo yao, lakini huwezi kusikia ati ndani ya Saudia kuna mtu amefunga kinyume na matangazo ya serikali yao. Kwa nini sisi kwetu hapa kuna watu wanaofuata international sighting ambayo si ukweli? Maanake mwaka jana tuliona Senegal, Mali, Ivory Coast, nafikiri na Mauritania walitangaza kuwa tarehe 29 yao makosa ambayo tarehe 28 mwezi ulikuwa umezama kabla ya jua, wakatangaza waliona. Lakini hao ambao wanafuata international sighting hawakufuata. Nchi nne za Biladi za Kiislamu walitangaza hawakuwafuata. Waziristan wakatoka watu mpaka kuna kesi wakafunguliwa wakashtakiwa. Maimamu na watu 20 walidai kuwa waliona tarehe 29 ambao ulikuwa ni tarehe 28.
Naam.
Wakatangaza kuwa mwezi waliona. Watu hao ambao wanafanya international sighting hawakuwafuata. Misimamo yaliporomoka. Unafahamu? Kwa hivyo kuna wengine wanafuata Saudia tu, sio international sighting. Saudia tu. Mmoja ananiambia mimi, anasema bana mimi nafuata Saudia na wanafunzi wangu hao wananifuata mimi. Yaani hiyo wewe usituletee tashwishi. Alafu na kuna na local sighting. Sasa katika hizi kuna international sighting ambayo wametangulia Waislamu wengine, lakini wao wakaamua wasiwafuate. Kuna wengine wanafuata Saudia ambayo hii ni uzushi wa katikati ambayo hamuna katika dini. Wewe unaona tuambie tufuate biladi moja peke yake. Mbona tusifate Mali? Mbona tusifate Ivory Coast? Mbona tusifate Senegal? Kwa nini iwe ni Saudia? Ushanifahamu? Na kuna ya tatu local sighting. Alhasil, yani hizi tafaruk kwetu sisi hapa Kenya, tukikuwa tutaweza kukaa, tusifate kalenda ya Ummul Qura. Tuangalie mwezi kila mwezi, sababu tuko tutaingia sisi, tutaingia Shaabani, tutaingia tarehe 29 Shaabani kwa kufuata mwandamo, sio kwa kufanya nini? Kwa kufuata kalenda. Mwezi uangaliwe, tuwe na watu networks, na wallahi mimi nakwambia mara nyingi tutawafikiana hata na international pia. Ushanifahamu? Tutakhtalifiana baadhi ya wakati, lakini mara nyingi itakuwa hizi matatizo yataondoka ikiwa tutafuatilia mwezi wa kisawasawa. Watu waangalie mwezi hapa hapa, tushirikiane na ndugu zetu East Africa ambao Zanzibar na kuna Tanzania na Uganda tu watu wazungumze na wao, Somalia, tuweze kushirikiana haya katika maeneo ya karibu, watu wakiwa watakuwa trend na nini, haya matatizo yataondoka. Shanifahamu? Tuache ushabiki na tuache kutia mirengo ndani yake.
Naam.
Ni ibada ambayo inaingia kwa kuonekana mwezi na inatoka kwa kuonekana mwezi.
Tukikamilisha, labda una kauli gani kuambia ndugu zetu wanaotusikiza kwa muda huu?
Mimi nasema kuwa kusema kuwafuata wale wale ambao hawataki itakuwa tunafanya kazi ngumu. Sisi tutatoka inshallah, tutakwenda kwa masses sasa. Sasa tutalenga umma wa Kiislamu, tuwafikishie habari hizi. Sources ya information yetu ni hii, masala ni haya, yanawafikiana na elimu, sio mambo ambayo tumezua wala ni uzushi, na inafikiana na kivitendo. Sisi tunatoka kila mwezi tunaona mambo yanawafikiana na hizi chati 100%. Wallahi haijatoka nje ya hii tukasema kwa mwezi ulionekana wakati wamesema hauwezi kuonekana, kwa sababu tunaona kwa macho yetu Sheikh, every month tunafanya. Tutatoka tuwafate masses, tuwaelimishe, tutoke tushirikiane na wao kuangalia mwezi, kisha wataamua wao wenyewe inshallah. Na hii kamati kama itaweza kupatikana na nini, pia itakuwa ni katika sababu ya kuunganisha Waislamu. Waende katika website yetu ndugu yangu. Sisi kuna programs tunapanga kutengeneza za kuelimisha watu inshallah, wafikishie wanafunzi, wafikishie Waislamu wote East Africa Moon Sighting YouTube channel yetu. Kuna videos kadhaa tumeweka pale na bado tunaendelea kuweka inshallah. Kwa hivyo naweza kuwasiliana na sisi kwa moonsightingeastafrica.gmail, email yetu hiyo. Nafikiri ndio hayo tu kwa sasa, inshallah kama kuna wasaa wakati mwingine tutakuja biidhnillah.
Inshallah. Msikilizaji, inabidi tukomee hapa kwa leo hii. Ndio muda ambao umeweza kuwa mwafaka kama tumeweza kuafikiwa kwa leo hii kuweza kuyajadili hayo ambayo tumeweza kuyajadili, tukitarajia kwamba na huko mbele tunakokwenda inshallah umoja wetu utaweza kurudi ulipokuwepo. Ila kwa sasa tunakomea hapa. Kesho ni siku nyingine. Maasalam.